Simba Sports Club wanasalia katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo watakuwa peke yao kutokana na Young Africans pamoja na Azam FC, lakini pia Singida Black Stars kuweza kuamua kutumia uwanja wa New Amaan Complex uliopo visiwani Zanzibar. Ikumbukwe tu kwamba mechi ya Simba dhidi ya RS Berkane iliweza kuchezwa kule New Amaan Complex ambayo ilikuwa ni fainali ya ligi shirikisho ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba wakaweza kushindwa basi kulibeba lile kombe katika visiwa vile vya Zanzibar. Kwa hiyo wana historia mbaya sana na uwanja wa New Amaan Complex. Kwa hiyo kutokana na msongamano uliokuwepo kwa Mkapa na mwingiliano wa vitu mbalimbali katika vilabu hivi viwili, kama unavyojua fitna nyingi, Yanga wakaona wajiweke pembeni bana, ngoja tuende zetu Zanzibar. Huko tunavuka maji, huko tunaenda tunashenyeta watu na vitu vingine. Kwa hiyo Young Africans wameamua kuingia visiwani Zanzibar kuweza kujiandaa na mechi zao za hatua ya makundi. Ikumbuke tu Tanzania imeingiza timu 4 katika makundi, mbili shirikisho, lakini mbili katika klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba anakabiliwa na mechi 6 za hatua ya makundi, 3 nyumbani na 3 ugenini. Lakini vivyo hivyo pia kwa vilabu vyote Singida Black Stars, Azam pamoja na Young Africans. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa timu zetu kuweza kusonga mbele kwa sababu wameonyesha kiwango kikubwa sana katika hatua hizi za awali, na pia ukiangalia makundi yao sio makundi ya kutisha kivile. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wenyewe wanatakiwa kujipanga waweze kuiwakilisha vema nchi ya Tanzania. Kwa hiyo fitna ya kwa Mkapa nafikiri imemalizika, lakini baadhi ya mashabiki wamedai kwamba uchawi umekuwa mwingi sana, hasa katika klabu ya Young Africans, ambao wanatumia sana uchawi, yani ni wanaamini sana uchawi na nini, yani ni mbanga mbanga tu za hapa na pale, lakini of course soka letu la Afrika tunalifahamu, hakuna timu ambayo haiamini kidogo mambo haya ndumba ndumba na vitu vingine kama hivyo. Kuepuka kuchafuliana, maana pale wote wanatumia ndumba. Kwa hiyo kuchafuliana, huyu ana ndumba hii, huyu ana ndumba hii, kwa hiyo ikabidi wale wa move waende zao New Amaan Complex na mambo mengine yaendelee. So una maoni gani kwenye sehemu ya comment?